Endelea mbele mwezi mmoja baada ya msemaji wa serikali Cyrus Oguna kutangaza kuwa takriban wenyeji 20,000 wanaokabiliwa na njaa katika baadhi ya maeneo ya Kwale watapokea shilingi 3,000 kila mwezi. Imeibuka kuwa walioathiriwa zaidi na ukame wa muda mrefu huko Lungalunga bado wana njaa. Wanafunzi wanaosoma shuleni wamelazimika kusalia nyumbani kutokana na ukosefu wa chakula na maji, kulingana na wazazi katika eneo hilo, na wafungaji ama wafugaji wa ng'ombe bado wanakabiliwa na hali ngumu. Miriam Nditi na mengi zaidi.
Sikia historia kama watu wanachimbua na tinga. Sasa hatujachimbua na tinga, tuwachimba na mikono kila Alhamisi. Tunaomba mabwawa makubwa ya maji. Mvua ikinyesha maji yanaenda bure. Kama tungekuwa tumechimbua hayo mabwawa makubwa kama vile Mwakalanga, Nyalani, ingekuwa hiyo shida imesha kitambo. Lakini saa hii watu wataendelea kuumia. Kwani hivi saa hii hata wakichimba vibwawa kidogo, hiyo mvua mtu ataleta yake ama ni ile ya Mungu. Ituletee maji kabisa kabisa na chakula. Kwani hata hayo maji ukiletewa peke yake bila chakula, unaweza mtoto akaenda shule akiwa amekunywa maji bila kula.
Mfugaji wa ng'ombe kutoka kijiji cha Soita analalamika kwamba ukame umeathiri uzalishaji wa maziwa na kusababisha Wamasai kugeukia kulisha vyakula vingine bila hiari.
Na kiangazi naye sana alimaliza ng'ombe sana. Tena Wamasai anakuwa anakula sima, na mtoto wa Kimasai akila sima anaanza tena kumsema nipe maziwa. Maanake sima akila sima yani haitarajii kwamba ni chakula mpaka anywe maziwa.
Hata hivyo, wakili wa jiji la Nairobi Salim Mwadumbo aliahidi kutoa usaidizi wa dharura wa kibinadamu kama suluhu la muda mfupi ili kuokoa maisha ya wakazi katika eneo hilo kwa kutoa maji na chakula kwa familia zilizoathirika zaidi. Alisema kuwa serikali na uongozi wa mitaa unapaswa kuzingatia njia za muda mrefu kushughulikia suala la maji safi na chakula kwa wazao wa kijiji hicho.
100,000 liters za maji, natumai ikasemeni tukizunguka hivi kila mtu nyumba yake atapata maji. Kwa hiyo hiyo ni ahadi tutafanya na Mheshimiwa Pojo ile siku atakayopanga. Haya, la pili kuhusu njaa. Sisi viongozi mara nyingi huwa tunatoa ahadi za uongo. Kweli si kweli? Lakini mimi nitakuwa mkweli. Sawa jamani? Ile nitaweza kufanya nitaahidiana na Mzee Pojo hapa. Ile siku tukija kuleta maji tutajaribu kadri ya uwezo wetu tulete pia na unga. Sawa? Hizo ni ahadi mbili nimetoa kwa viongozi kwa sababu najua nyinyi wote ni viongozi, sio? Ili mupeleke ujumbe mashinani huko kuwa sasa tunataka Kwale.
Nikiripotia runinga ya Boss, naitwa Miriam Nditi.